Tenants of Nanak House, a long-standing commercial building in Nairobi Central Business District, are demanding justice and protection following a series of escalating attacks allegedly orchestrated by landlord Anne Wathatu Ngururi, trading as Eva Limited, in defiance of multiple court orders. For more than 20 years, the tenants have operated businesses in Nanak House, but since September 2024, they have faced intimidation, unlawful eviction attempts, and extortionate demands for rent increases, escalating from 150,000 shillings to 600,000 per month, plus an extraordinary goodwill fee of 15 million shillings per tenant.
Taka kuninyonga na ameshika kisu. Alitwist hata hii mkono ni uchungu. Akaniambia nirudi ndani. Wakaingia wengi, wanaume wengi wamejifunika na wakafunga hizo shata zote. Wakaniambia ni cooperate, lakini akanisukuma nikaanguka na huko.
Tukaona walikuwa wamevalia mask na wamejifunika, so tukajua ni watu wakora, so tukajua ni goons. Tukajaribu kufunga milango yetu, so wakajaribu kuingia kwa jirani yetu.
The moment walivunja hizi vitu, raia wenye walikuja, because watu walianza kuungana kwa barabara, wakaanza kusikia wezi. Wakati walishika huo mmoja, alipigwa sana. Wakati alipigwa, tulienda the other side, mimi nikakimbia the other side, kwangu kulikuwa kumepigwa, nikakuta amepigwa pale na akashika, tukamshika tukampeleka police station. Tumeripoti mambo ya hii case, but the moment tunaenda police station, tunapeangwa tu OB, unaandika statement, kisha maliza kuandika statement, unaambiwa wait for investigation.
Hapa katikati ya town sisi tunashangaa vitu kama hizo zinaweza fanyika na hapa we thought polisi wako close, but hiyo ilifanyika hapa na tunashangaa sana kwa nini ilifanyika.
A new and ambitious initiative.